Kuna wengine muona wamejitokeza tayari wanapinga na wajasoma. Tayari wanaanza kujiandaa kuunda makamati kupinga, kwa sababu wao wanacheza siasa, hawataki kujua ukweli, wanakataa, wanasema hii katiba bado ni mbichi, ndio tulipitisha miaka 10 peke yake iliyopita, hatujatekeleza. Kwa hivyo bado hakuna muda, tuendelee kwanza kuimplement hii katiba kwanza. Hii ni udhuru. Manake wale ambao wanasema wanapinga sasa hii ndio walipinga ile katiba. Utaona wale walikuwa wanabeba ile bendera ya nyekundu, the red carders. Unataka kujua kwamba kuna unafiki katika siasa yao. Wao ndio waliongoza, walipeleka sisi kwa kampeni kali zaidi kupinga ati hii katiba kuna asilimia 20 ambayo si nzuri. Sisi tukasema hata kama si nzuri, tuanze implementation kwanza, ndio turudi tukaangalia baadaye. Wao wanasema turekebishe kwanza kabla hatujaanza kutekeleza. Sasa wakati ni wadia tunasema turudie yale mlikuwa mnakataa, turekebishe sasa. Nasema hapana, hakuna haja. Unaona hii? Kwa hiyo hao watapinga hata kama ni nzuri, hata kama ni mbaya, watapinga kwa sababu wanapinga kwa mambo ya siasa.